Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kwanza kikubwa ni cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu kinapangwa na yeye. Na hata hao wanaoongea labda wanaosema wewe ni pia wanapewa uwezo wa kuongea na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu kusema, huwezi kumkataza mtu kukufuatilia maisha yako aliyakuwa hajui ndani unaishije, hajui ndani uko vipi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu sana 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 kwa sababu mitihani ninayoipitia mimi hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kupitia. Na hata akipitia sio kwa engo ambayo nilopitia mimi, anapitia kwa engo tofauti. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu mpaka leo hii hapa tumeweza kujumuika kwa pamoja, kushiriki kwa pamoja katika shughuli ya mtoto wangu.
Okay, nadhani watu wengi waliokuja hapa, wageni waalikwa, wanauliza labda walitamani kumuona Mama Dangote, walitamani kumuona Diamond Platnumz kwa sababu ni familia yako. Hatujaona siku ya leo, wako wapi?
Inshallah, mama mdogo wangu anaumwa Esma, nadhani mliona. Kwa hiyo yeye yupo na Esma akimuuguza, na Nasibu kuna kazi yuko na Koffi Olomide wana shoot leo, lakini inshallah akimaliza atakuja kujumuika na sisi hapa. Yes.
By the way, tuendelee kukupa hongera kwa sababu hiki ni kitu kubwa, mtoto ametimiza 40 leo. Nitamani kusikia kitu. Naamini kuna wamama wengi au wadada wengi wanatamani kuwa na watoto lakini bado hawajapata hiyo nafasi. Una neno gani la kuwaambia?
Kwanza kabisa hakuna kitu kizuri kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Lakini katika kushirikisha huko sio kushirikisha Mungu kinafiki, kwa sababu kuna wengine maovu yao mabaya yao wanafichia kwenye dini, waonekane wema, waonekane wastaarabu na kuwatilia ubaya wenzao. Lakini na hakika yule ambaye anatilia ubaya akiomba kwa imani Mwenyezi Mungu mrudishia kwa wepesi kuliko yule anayejifanya yeye mwema kwa watu, kwa Mwenyezi Mungu haombi kwa imani. Kwa hiyo napenda sana kuwaambia mama wenzangu, wasichana ambao hawajajaliwa kupata watoto waombe kwa imani. Inshallah Mwenyezi Mungu atawafanya wepesi. Sio unaomba kwa imani alafu unamfanyia mwenzio ubaya. Mwenyezi Mungu pia anaangalia, lazima atakuhukumu.
Okay, by the way, tumemwona mama wa mume wako ameweza kusema kwamba ameshukuru sana kumpatia mtoto wa kike. Unafikiri ni kwa nini ametoa shukrani hizi mbele ya umati wa watu?
Ametoa shukurani kwa sababu ni mtoto wake, amepata mtoto wa kwanza. Kwa hiyo anamshukuru Mwenyezi Mungu, amenishukuru Mungu, mimi amenishukuru na mtoto wake pia. Kwa hiyo lazima tushukuru sisi wote watatu, Mungu, mimi pamoja na mume wangu, kwa sababu mimi na mume wangu hata tungenengeneka vipi kitandani, kama Mwenyezi Mungu angekuwa hajapenda, hajapenda tu, wala mtoto tusingeweza kumpata. Na ndio maana alimshirikisha Mwenyezi Mungu katika kutuombea swala hilo na kushukuru pia. Yes.
Queen Darlin yule ambaye hakuwa ameolewa kwa kipindi kile na huyu ambaye ameolewa sasa hivi, kuna utofauti gani?
Au tofauti upo mkubwa, nadhani hata nyinyi mnauona na mwingine hamwezi pia kuuona, lakini sio yule Queen Darlin ambaye sasa hivi ana uwezo wa kutoka bila ruksa ya mumewe, na sio Queen Darlin yule ambaye ana uwezo kufanya vitu vingine vya ajabu kwenye mitandao bila ruksa ya mumewe. Unanielewa sijui. Na pia nimekuwa na maisha mengine tofauti sana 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 na vile nilivyokuwa mwanzo, kwa sababu mwanzo nilikuwa na uwezo wa kujiamulia, leo najisikia kwenda wapi kuenjoy, leo najisikia kwenda wapi kuenjoy. Lakini sasa hivi niko katika misingi ya kidini zaidi, japokuwa hata mwanzo nilikuwepo, lakini sasa hivi imeimarika zaidi kwa sababu nina mwenzangu wa pembeni. Nilikuwa nikipata pesa nachezea, lakini sasa hivi nina mwenzangu wa pembeni na nimeongeza familia na mtoto mwingine. Kwa hiyo sasa kitu kilichokuwepo na nimekuwa zaidi, najua jinsi ya matumizi, najua jinsi ya kuishi na yani kuishi kiukubwa zaidi. Yes.
Queen Darlin amebadilika kama ambavyo umesema, umekuwa kwenye dini zaidi na tumezoea kukuona kwenye muziki wa Bongo Flava na of course una fans wako ambao wanakuangalia sana. Hii ina maana kuwa Queen Darlin ata move tena, atachana na muziki labda kwa sababu ameingia kwenye dini, au kwenye dini kwa ataswitch, naye ataamua kuimba kaswida na vitu kama hivyo.
Kuachana na muziki nitakuwa mnafiki, sio muongo, siwezi ndugu yangu. Kuachana na muziki siwezi, lakini ninaposema kwamba nimeingia sana kwenye dini sasa hivi, unajua kuna ile kuswali kwa kudokoa dokoa kwa sababu unazini. Lakini sasa hivi halali yangu yupo. Kwa muda wote na damshi, nikimaliza hapo natia udhu, najitoarisha, naenda na swali.
Queen Darlin anaonekana ni mke mwenye matamshi, mwenye matashtiti sana, wenyewe wanasema mke wa pili, na tunaona vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Of course, nilio kupiga story na Sakina Walioka, mama wa Ngaling'ari, akasema kuwa Kwenye ndoa ya wake wawili lazima kuwa kuna vile vijembe, kutupia na vijembe, mke mdogo kwa mke mkubwa. Na of course nadhani tunaona hata kwenu vile ambavyo mnafanya kwenye mitandao. Hii ndio system ambayo ipo kwa wake wenza.
It depends na mtu ambapo utakapokuwa umeolewa na yeye yule aliyekuwepo amelichukuliaje. Unanielewa? Kuna mwingine anakuwa kama amechanganyikiwa, kama chizi, yani anajikuta analopoka lopoka, anaongeaongea ovyo, unanielewa? Lakini katika sehemu ya watu wengi anajaribu kutengeneza picha nyingine tofauti kuonekana yeye mstaarabu. Sijui unanielewa nikiongea hivyo. Kwa hiyo inawezekana yule mwingine akawa amekaa ameliweka moyoni kwa muda mrefu, akiamua kulitoa, kwa kuwa yeye ni mtu mwingine, basi atachukuliwa kwamba yeye, siku zote wanasemaga kwamba anayeanza haonekani, lakini anayemaliza anaonekana. Kwa hiyo inategemea na uzito wa yule mtu ambaye alilibeba, kwamba kuchukuliwa chombo pia nao sio masiala, ujue kwamba mtu ambaye uko naye unadamshi naye, unajidai naye, unajishaua naye, alafu ghafla buba mwenzio kaingia, kuipokea hiyo kitu inakuwa ni ngumu sana. Lakini inatakiwa mtu azoee, avumilie. Unatakiwa kurelax, kutuliza akili yako, ujue ulikosea wapi, then udili wewe katika nafasi yako. Lakini ukitaka kushindana na mtu, utakula hasara, kwa sababu mimi kama mimi siwezi kushindana na mtu. Nitajitia nataka kushindana na mtu afa akitokea mwingine akila vyombo, sisi tunabaki tunagombana huku, kumbe mwingine anakula. Kwa hiyo mimi na take nafasi yangu mwenyewe na yeye take nafasi yake mwenyewe, maisha yanaenda hivyo.
Queen Darlin, unapambania sana penzi lako kwa jinsi ambavyo unaongea. Kuna post ulipost kwenye Insta story yako, ni clip fupi sana ya Kazoa. Of course ni mpaka karibu, naona vile ambavyo mnapiga story na nini. Ile clip ilikuwa nasema, Kazoa alikuwa anasema ukitaka mwana
Kwa uzuri gani nilokuwa nao mpaka ISIAKA Mtolwa nioe kama
ina maana kuwa ulienda ukaroga mamangu.
no. Namshukuru Mwenyezi Mungu na ubaya wangu wote nilokuwa nao na utu uzima wangu wote nilokuwa nao, lakini bwana niko naye na enjoy naye na nadamshi naye. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua kama nilishawahi kumwekea hata ubaya. Jinsi mwenyewe alivyoniona, kanogewa na mimi, kaonja, kaingia katika line na nimembana, nimemkamata, maisha yanaenda.
Ile clip ulishadadia mama yangu, nikasema Darlin yani.
Pia kwa sababu ni maisha ambayo yapo kwetu, ni maisha ambayo tunayo, ni maisha ambayo tunazunguruka, alafu muda mwingine Insta inakuwa imepoa poa, kwa hiyo tunaamua kuidamshisha kidogo.
Kwa hiyo tunaichangamsha Insta kwanza.
Yes.
Okay, by the way, Queen Darlin, tumalize. Tunafahamu na mtoto lakini Balkis anakuwa ni mtoto ambaye amepata kufahamika kwa muda mfupi sana na hana huo umri wa kusema hivyo, ndio kwanza tuna 40 naye. Kitu gani ambacho pia wewe umeplani, kwa sababu tayari ni mtoto ambaye anaonekana ana ustaa ndani yake? Wewe kama mama umejipanga vipi?
Kiukweli tuna plan. Nashukuru Mungu nimempata mwanaume ambaye anajua biashara. Yes, na inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia ile swala litakapofikia, basi na nyinyi nyote mtakuwepo na mtasikia na mtalitangaza kwa watu.
By the way, nadhani kwa baadhi ya mastaa wamekuwa wakificha watoto wao kwenye mitandao ya kijamii, kuwaposti na vitu kama hivyo kwa ajili tu labda ya kuwalinda na maneno ya kwenye mitandao. Kwako ikoje? Tunamfungulia page yake au tayari ana Instagram page yake ambayo utakuwa ukimposti?
Kwa sababu sasa hivi na sisi tunakuwa na katika industry za muziki na katika sisi, yani tukiinclude kwenye mambo ya kisanii, sasa hivi Tanzania kidogo na yenyewe ina heshima yake, msanii anakuwa na heshima yake.